Unaweza ukamuona mtu moyo wako ukakwambia, ah, huyu bwana wali min auliya illah. Hujamuona kufanya matendo yoyote, lakini moyo wako kidhati ukakwambia huyu fulani ni mja mwema huyu, na ikawa ni kweli. Dhamiri ile yaitwa dhamiri, na hii imethibitishwa katika Qur'ani kwenye surati Yusuf. Surati Yusuf yatuelezea kwamba dhamiri haisemi urongo, sio jito. Dhamiri imeelezea sehemu gani? Imeelezea sehemu mbili, yote katika surati Yusuf. Sehemu ya kwanza, Nabii Allahi Yusuf alipotiwa jela kufungwa, Mwenyezi Mungu atuambia wadakhala maahu sijina fatayani. Kule jela alipoingizwa kuna na watoto wawili waliingizwa, barobaro wawili waliingizwa wakafungwa na Nabii Allahi Yusuf. Bila shaka hakuna mwenye hata mmoja ukimtajia jina la jela, prison. Kuna mmoja alifasiri, wajua maana jela? Yaani pale ukitoka huulizwa, je, utafanya tena? La. Sasa ndio ikaitwa je la. Yaani huulizwa, je, utarudia tena? La, sirudi kwa kile kichapo kipatacho. Sasa kila mmoja mwenye akili ajua kwamba jela huingizwa watu gani. Yoyote ukimuuliza atiwao jela huwa ni mtu gani? Muhalifu. Atiwao jela ni mtu gani? Mbaya. Si ndio? Si ndio tuelewao? Au kuna jela utiwa watu wazuri? La. Ingawa huweza mtu akatiwa jela na yeye si mbaya, lakini aghlab ukiwa we uko jela ukamwona na mwenzako ameletwa akafungwa, utasema tuko wengi, kumbe alikuwa hatujuani. Hata huyu fulani sisi siku zote huona huyu ndo mwema wetu, kumbe hili ndo jizi kubwa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba Nabii Allah Yusuf aliingia jela na watoto wawili. Wale watoto wakamuelezea storia yao, wakamwambia sisi tumeota. Mmoja akaeleza aliyoyaota na mwingine pia akaeleza aliyoyaota. Hatuko katika kutaka kuelezea ile habari ya ndoto, lakini tutakapo ni hapa. Wale watoto walimwambia tufasirie hii ni ndoto yetu, inna naraka minal muhsinin, sisi twakuona wewe ni katika wema. Mi mwema gani? Mi niko jela. Jela na wema uko wapi? Hata kama umeingizwa jela, lakini dhamiri yetu haikubali kuwa wewe nani? Ni muhalifu. Tumefahamu? Walimkuta jela, lakini wewe, sisi tumekukuta jela, lakini dhamiri yetu haikubali kwamba wewe ni muhalifu, wastahiki kutiwa jela. Umeona hapa dhamiri. Sehemu nyingine, Nabii Allah Yusuf ndugu zake ndio iliyokuwa sababu ya kumtenga yeye na wazazi wake. Akapanga njama, wengine tumuue, wengine akasema la taktuluhu, musimuue, wengine wakasema khalas, basi tumpeleke sehemu mbali. Wakaamua wakenda wakamtupa fi ghayabatil jubbi, huko ghayabatil jubbi, sehemu yenyewe yaitwa ghayabatil jubbi, mashambani. Kwa ufupi, mtu akikwambia mumemtupa wapi? Tumemtupa huko mashambani, maanake hata hapana jina. Ni maana kwamba tumemtupa huko, hata jina hapana. Ikaendelea ile story ya Nabii Allah Yusuf mpaka kupatikana, mpaka akawa yeye ndiye Azizu Masr. Wakawa ndugu zake kule wakatipo kuna chaka, waje wahitajie chakula, na wenye kuwapa chakula ni Yusuf. Mara nyingi anayemfanyia mwenzake baya husahau haraka, lakini anayefanyiwa mara nyingi ile athari hubakia. Na ndio kaona mmoja katika tabia njema ni kusahau walokufanyia mabaya. Alama ya kuwa wewe ni mtu na tabia njema ni kuweza kuwasahau wale uliowafanyia mabaya. Nabii Allah Yusuf hakuwatambua kwamba hawa walinifanyia mabaya, aliwatambua hawa ndugu zangu. Na kawaida Ndugu akiwa mdogo hubadilika akikua, lakini ule mkubwa habadiliki tena. Hakuna mzee uliomwata ni mzee, ukija utamwona, mbona umbadilika mzee, siye tena yule, utamkuta vile vile mezidi uzee. Lakini kile ulokiacha kidogo ukija hukitambui mpaka waambiwe, wamjua huyu? Huyu ni upi? Huyu ni ule fulani bwana. Ni huyu, mashaallah. Hata sikusema mewanda mmekiacha chembamba chembamba, au mekonda liliata burbur nene trakta. Yule mdogo hubadilika, lakini mkubwa sasa, yule mdogo akizishika sura za wakubwa si haraka kupotea zile sura, lakini wale wakubwa ni haraka kupotea sura za mdogo, kwa sababu sura kila baada ya miaka fulani you are change, kila baada ya muda fulani you are change. Nabii Allah Yusuf alipowaona tu aliwatambua, akawaelezea, nyinyi mna ndugu yenu mdogo, ni mukija nilete, njooni na huyo ndugu yenu. Akawa yunkuja mpaka akapangilia mpango wa yule ndugu abakie pale. Ilipofika hadi ya sasa kwamba ndugu yake ni lazima abakie, na wale kule walitukua ahadi kwa babao. Babao waliambia, nyinyi siku moja mliniambia mwataka kwenda na Yusufu, ikawa ndio kwenda kumpoteza, isije mkawa mwamtukua na huyu, ikawa wimbo ni ule ule wa nani? Wa Yusuf. Waswahili ukwambia mtu akiumwa na nyoka akitambawa na ung'ongo hushtuka. Sasa akaona hawa ni hawa wale wale walionambia tuate Yusuf tukateze naye. Leo wametuambia, wamekuja na wimbo mpya, tumeambiwa tusende mpaka twende na Binyamin au hatutopewa chakula. Babao akawatukulisha ahadi, wakatukua ahadi, wakamtukua. Kwenda yakawa yale yale. Na hapa kuna funzo kubwa. Waambiwa siku zote usimfundishe mtoto wako udhuru. Umeona, mimi siku zote usema inshallah, lakini tutajitahidi Ramadhani kidogo tuifasiri surati Yusuf, ina mafundisho makubwa sana. Huyu baba aliwafundisha watoto namna ya kujitetea mapema. Anambia mimi naogopa musende naye akaliwa na nani? Na mbwa mwitu. Wale wakawa washapata sababu, wakirudi tu lile lile, si walikuwa waliogopea ule jini umchae ndiye akusawazae. Aliwaambia wenyewe musende naye asije akaliwa na mbwa mwitu, akirudi tu msitafute sababu. Ye mwenyewe alitaja nini? Mbwa mwitu. Mwambieni hilo hilo, sababu ye mwenyewe alijua kwamba kuna nini. Usimwambie mtoto wako hey, usende huko kuna na maskari ndiani wasije wakakuchelewesha. Mtoto atakwenda aingie PlayStation ateze, akirudi atakwambia ba lile lile ulosema askari wameniuliza masala haya haya. Ulimwambia we mwenyewe, ulimfundisha we mwenyewe sababu ya kutoa. Sasa Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Yaqub akawaambia tahadharini yasimfikie huyu aliyomfikia Yusuf. Akamwambia haiwezekani, hakuna hilo. Ilipokuwa sasa yamefikia kwamba lazima Nabii Allah Yaqub abaki, nani Binyamin abaki na Nabii Allah Yusuf, wale wakamwambia inna lahu aban, inna lahu, inna abahu. Semaje ile aya? Ha? Semaje ile aya? Naam. Wale walimwambia fakhudh ahadana makanahu, mtukue badali ya yeye, siesi androlokosa, tukua mmoja wetu iwe ni replacement yake yeye, kwa sababu babake ni mtu mzima na hawezi kumkosa huyu. Yusuf akamwambia haitowezekana, alofanya makosa ni huyu, tumtukue mwingine, haiwezekani. Nipatakapo ni hapa. Wale walimwambia Nabii Allah Yusuf namna hii, tafadhali mchukue mwingine badali yake. Kwa nini nyi muelete maombi kama hayo? Amwambia inna lanaraka minal muhsinin, sisi twakuona wewe ni katika wema, ni watu wazuri. Nyinyi si mulimtia kisimani huyu? Nyinyi mulisema huyu in yasrik faqad saraka lahu akhun min qabl, Lakini wangao sitiri, wangaficha hili na hili, ukweli wanao ndani ya nyoyo zao. Nyoyo hazikubali kwamba huyu ni mbaya, huyu ni mzuri. Kwa hiyo Qur'ani ilikuja ikathibitisha kwamba dhamiri haisemi urongo, hata ukataka kuficha ficha, dhamiri ya kuelezea kweli. Na kuna watu hivi hivi usingizia watu, lakini yeye mwenyewe kisha akarudi akakaa na nafsi yake akasema, wallahi nimemdhulumu, lakini na hakika si yeye alofanya. Yeye akubali, lakini nini? Ni ule uibilisi, ni ule ushetani umemughilibu akafanya yale, lakini ndani ya dhamiri yake hakubali kwamba huyu amenikosea, huyu amefanya baya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka akili akaweka na dhamiri ya kuweza kuyatambua kifitra, mtu atambue hili ni zuri na hili ni baya.